ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أخرج الإمام الترمذي في جامعه من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ameipokea hadithi al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, hadithi ya sahaba Abu Dharr, Allah mridhie, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni ara ma la tarawna wa inni asma'u ma la tasma'un, hakika yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam ninayaona yale ambayo nyinyi hamyaoni, na ninayasikia yale ambayo nyinyi hamyasikii. Wallahi law alimtum ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau mngeliyajua yale ambayo ninayoyajua mimi, mngelicheka kwa kiasi kidogo na mngelia kwa kiasi kikubwa. Attati samaa wa huqqa laha an ta'ita, imezizima mbingu na ina haki ya kuzizima kwa kutoa sauti. Ma fiha mawdhi'u, hakuna katika mbingu sehemu arba'i asabi'i, ya sehemu ya vidole vinne, illa wa fiha malakun, isipokuwa ndani yake na sehemu hiyo patakuwa pana malaika, sajidan lillah, akiwa amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anathibitisha ya kwamba malaika bi'adhamatihim, kwa utukufu walionao na nafasi walionayo, hakuna muda unaowapita wala hakuna sehemu ya vidole vinne katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala huko juu isipokuwa malaika hao yasjuduna lirabbihim tabaraka wa ta'ala, ni wenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lau nyie mngelikuwa mnayajua yale ninayoyajua mimi, mngelilia kwa kiasi kikubwa sana na mngelicheka kwa kiasi kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ilmu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, maarifa yake ya wahi wa Allah subhanahu ni mapana, utambuzi wake na muanasa wake wa Mola wake jalla jalaluhu ni mpana. Tena vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha lau ya kwamba sisi wanadamu tungelikuwa na maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, maarifa mithili ya maarifa yake sallallahu alaihi wasallam, jambo la kucheka na jambo la kulia lingetofautiana kwa kiasi kikubwa. Ibadallah, Al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim wameipokea pia hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas ibn Malik anasema Khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan, alituhutubia Mtume alayhi salatu wasalam yauman, siku moja, ma raaitu mithlaha qattun, sijawahi kuona hutuba mfano wa hutuba hiyo. Anas ibn Malik anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia hutuba ambayo hajawahi kuona hutuba ya mfano wa namna hiyo. Kisha ndani ya hutuba hiyo faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau mngelijua yale ambayo ninayajua kunako Allah, labakaitum kathira wala dhahiktum qalila, mngelia kwa kiasi kikubwa sana na mngelicheka kwa kiasi kidogo. Ibadallah, ma'rifatullah, kumtambua Mola wetu subhanahu wa ta'ala, muanasa ni ruwasa ya nafsi. Kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni allujuu ilayhi tabaraka wa ta'ala, kunapelekea kukijikimbiza na kumkimbilia yeye subhanahu wa ta'ala. Ma'rifatullah, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mahabbatullah, kunapelekea kumpenda yeye subhanahu subhana. Wa ma'rifatullah, na jambo la kumtambua Allah subhanahu, isti'anatu minhu, ni kupelekea mtu kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wahab ibn Abdullah ibn Munabbih rahmatullahi alayhi, Wahab ibn Munabbih rahmatullahi alayhi, siku moja aliomba na kumtaka Al-Ja'd ibn Dirham alayhi min Allah ma yastahiqu. Wahab ibn Munabbih hadha alimu rabbani, mwanachuoni mkubwa huyu alimtaka Al-Ja'd ibn Dirham aje waongee naye, kwa sababu alimsikia Ja'd ibn Dirham yatakallamu fi Allah jalla jalaluhu, anazungumza kuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala jahli, kutokamana na ujinga alionao, bali anaingia katika haki ya Allah subhanahu na kuiharibu haribu. Kwani Ja'd ibn Dirham yeye anasema lam yattakhidhi Allah khalila, lam yattakhidhi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hajamfanya mtu yoyote kuwa khalila, ni kipenzi. Walam yukallim Musa alayhi salam, Allah subhanahu pia hajamsemesha Musa alayhi salatu wasalam. Lakini pia vile vile yatakallamu an sifati Allah, Ja'd ibn Dirham anazizungumza vibaya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za ain, sifa za kuhusiana na jicho, wa sifatul wajhi, na sifa ya kuhusiana na uso. Ja'd ibn Dirham aliyazungumza haya kimakosa na aliyazungumza haya kiitikadi yake aliyoifunga katika moyo wake. Wahab ibn Munabbih alimuita Al-Ja'd ibn Dirham kuyazungumza haya, lakini Ja'd ibn Dirham sammama wa asarra, akaendelea na msimamo wake ule, akaweka nguvu katika msimamo wake, akaweka nguvu kwenye msimamo wake kwamba Allah hajamchagua mtu yoyote kuwa kipenzi chake, kwamba Allah subhana hajawahi kumsemesha Musa takliman, pamoja na uwepo wa Qur'an, pamoja na uwepo wa maneno ya Ar-Rahman fi kitabihi Al-Furqan. Ja'd ibn Dirham alipoyakataa haya, jambo la Abdullah Wahab ibn Munabbih akaliacha kama lilivyo. Fajaa Abdullah al-Qisri khalifatu al-Iraqi, mtawala wa mji wa Iraqi, alipoamrishwa na mtawala mkuu wa nchi Abdul Malik kwamba ewe Abdullah ibn Qasr al-Qisri uliopo katika mji wa Iraqi, nimemkamata Ja'd ibn Dirham, hebu mfanyie jambo huko katika mji wa Iraqi. Abdullah al-Qisri akamkamata Ja'd ibn Dirham Akamfunga pingu na kumweka ndani kwa masiku kadhaa. Mtawala mkubwa akapata habari ya kwamba hakuna adhabu yoyote iliyomshukia Ja'd ibn Dirham. Akaandika barua kwa Abdullah al-Qisri, mbona hutekelezi maagizo yangu? Mbona hutekelezi amri yangu? Abdullah al-Qisri akamwambia subiri, wakati hujafika. Falamma jaa yawm al-Eid, ilipokuja siku ya Eid, siku ya Eid kubwa, Abdullah al-Qisri mtawala wa Iraqi alipanda juu ya mimbar akatoa hutuba kuwahutubia watu kuhusiana na salatul Eid na hukumu mbalimbali zinazofungamana na salatul Eid. Alipofikia mwishoni akawaambia, insarifu, ondokeni watu, mwendeni majumbani kwenu. Barakallahu lakum fi dhahayakum, Allah subhanahu wa ta'ala akutieni baraka katika vichinjwa vyenu. Mnakoelekea majumbani, mnakwenda kuchinja wanyama wenu, Allah atie baraka kwenye vichinjwa vyenu. Wa inni, na kwa hakika yangu mimi, la mudahhin bi Ja'd ibn Dirham, mimi leo hii ninamchinja Ja'd ibn Dirham. Akaletwa mbele za watu Ja'd ibn Dirham, fadhubiha amama alwara, akachinjwa mbele za watu kama anavyochinjwa mnyama. Kosa lake ni nini? Ja'd ibn Dirham takallama fi sifati llah, amezungumza kimakosa kwenye sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, amezungumza fi janabi rahman, amezungumza kwenye upande wa Allah bil khata, kwa makosa, na amenasihiwa na alim, amenasihiwa na mwanawachuoni Wahab ibn Munabbih, lakini lam yasma, hakuweza kusikia, akaiweka itikadi yake, akamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah hajawahi kumfanya mtu yote kuwa ni khalil, na Qur'ani imethibitisha ya kwamba Allah subhanahu ittakhadha Ibrahima khalila, Allah amemfanya Ibrahim kuwa ni khalil, ni kipenzi chake cha ndani. Bali pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amemfanya kuwa ni khullatu, ni kipenzi chake. Lakini ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha ya kwamba lahu ain, amethibitisha kwamba lahu wajh. Lakini Ja'd ibn Dirham aliyakataa haya, na Wahab ibn Munabbih alimwambia katika safari ile alipomwita kwa kumpa nasaha, akamwambia lau lam yukhbirna Allah, lau Allah asingetuambia kwa hizi sifa unazozipinga, lama qulna, tusingeweza kuzizungumza. Lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimethibitisha wajhu, kimethibitisha sifa ya uso, kimethibitisha sifa ya macho na mengineyo kama sifa ya mkono. Ibadallah, aljahlu billah, kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, yuharimuka, kinakusuia wewe an muanasati arrahman, kukosa kujiliwaza na Allah subhanahu wa ta'ala. Aljahlu billah, kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kad yajurruka ila alqatl, inaweza ikakupelekea kwenye mauaji, ikapelekea wewe usiyemjua Allah subhanahu wa ta'ala ukauliwa. Bali aljahlu billah, kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kunaweza kukakuzuia wewe na kupata ladha ya maisha ya dunia. Na pia vile vile ibadallah, aljahlu billah, kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, qad taghalu fi janabihi wa qad taghalu fi janabi nnas, unaweza ukachupa mipaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia inawezekana ukafika ukachupa mipaka katika heshima za watu, katika nafasi za watu, ukawanyanyua watu madaraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayaweka. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ujinga ni maradhi ambayo yanaweza kupelekea Ukazungumza kuhusiana na Allah maneno ambayo qad tudkhiluka ila zandaqati wal ilhadi wal kufri iyadhan billah, ukaingia kwenye maneno ya uzandiki na ukafiri, bali na ilhad iyadhan billah, kwa kutokufahamu haki za Allah, kutokufahamu cheo cha Allah na nafasi ya Allah. Linawezekana hili likakufanya wewe katika maneno unayoyazungumza yakakuingiza kwenye ushirikina mkubwa, ukajikuta unatoka ndani ya Uislamu kwa maneno yako kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika mkono wangu hapa nimeshika moja ya vitabu maarufu duniani, vitabu ambavyo au kitabu ambacho kinatumiwa na baadhi ya Waislamu pindi wanapokuwa na hadhara zao, wanapokuwa wakikaa wakiyakumbuka mambo ya kiibada mbalimbali. Watu hao wakinasibisha maneno haya ni maneno aliyoyaandika al-Imamu al-Asham al-Bahr al-Dhakhm al-Imamu Abdul Qadir Jailani ghafara Allahu lahu. Abdul Qadir Jailani Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala ananasibishwa kwamba yeye ndiye ambaye yamechotwa maneno haya kwake yeye, kadhiban wazura, kwa urongo na kumzushia, na wakayanukuu jilan baada jilin, wakayanukuu watu kizazi baada ya kizazi. Napenda niyasome baadhi na wewe uyasikie, ayuha al-abd, ewe mja wa Allah subhana, uyasikie haya maneno, uyapime kwa akili yako, useme, je, haya maneno anastahiki mtu kuyasema kuna kwa Allah? Je, inawezekana mwanadamu akajisifu kwa sifa hizi? Je, inawezekana mwanadamu akajitukuza utukuzaji ambao alistahiki kujitukuza nao Allah subhanahu wa ta'ala? Halafu wewe mwenyewe ndio utakuwa ni hakimu. Kitabu hichi kinaitwa Al-Fuyudat Ar-Rabbaniya fi al-Ma'athir wal-Awrad al-Qadiriyya. Ni kitabu maarufu sana, kinasomwa sana na kinatumiwa kwa kiasi kikubwa sana. Taja baadhi ya maneno aliyoyasema kwa sababu ni mengi mno, tena ya kutisha, ya kuogopesha. Wanayasema watu lakini wanasahau ya kwamba wanayoyazungumza yanachafua janabu Rahman, yanaharibu utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu ambao mulhidun, watu ambao wanaofahamu sifa za Allah subhanahu, wanaosoma kitabu cha Allah subhanahu, wakiyafananisha ya Allah subhanahu na haya yanayoandikwa humu na watu wanayasoma, wanaweza wakaingia hofu na wakaingiwa na mshangao. Anasema katika maneno yake, dhira'i min fawqi samawati kulliha wa min tahti batni alhuti amdadtu rahati. Anasema Sheikh, dhirai, mkono wangu huu dhiraa, urefu wake umetokea kwenye min fawqi samawati kulliha, kutoka katika juu mbingu za juu zote. Yani yeye mkono wake ulivyo tu, tokea kwenye mbingu ya saba kule mwisho kule mpaka chini ndo mkono wake uliko. Maana yake ya juu yote yaliyopo kwenye mbingu ya saba mkono wake umefika kule. Lakini pia akasema wa min tahti batni alhuti amdadtu rahati, lakini mkono wake pia umekwenda mpaka chini, umekwenda kulishika mpaka tumbo la samaki. Mkono wa shekhe huyu. Pia anasema wa a'lamu nabata al-ardhi kam huwa nabitun wa a'lam ramla al-ardhi kam huwa ramlati, mimi nina elimu ya kujua idadi ya mchanga wote duniani. Mchanga huu unaojua wewe na sampuli zake, udogo wake na ukubwa wake. Wa a'lamu nabata al-ardhi, ninajua mimea ardhini yote. Kam huwa nabitun, ni mingapi hii mimea. Wa a'lamu ramla al-ardhi kam huwa ramlati, idadi ya mchanga yote ninaijua. Haya maneno Wanayasema watu wakikaa wakifanya uradi. Shekhe anasema anajua idadi ya mimea yote duniani, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Allah ana funguo za ghaibu. Allah subhanahu ndiye anayejua waraqatun tasqutu min shajaratin illa ya'lamuha, karatasi au jani linalodondoka kwenye ardhi hii Allah peke yake ndio analijua. Hiyo ni siri yake peke yake subhanahu wa ta'ala. Shekhe anakuja anakuambia mimi ninajua idadi ya mimea yote ardhini na ninajua idadi ya mchanga wote ardhini. Lakini pia anasema wali nash'atun fil hubbi min qibali adamin min qabli adamin wa sirri sara fil kauni min qabli nash'ati wa sirri fil ulya bi nuri Muhammadin fakunna bi sirri llahi qabla an-nubuwati malaktu bilad Allahi sharqan wa maghriba wa in shi'tu afnaitu al-anama bilahadati. Anasema shekhe huyu kwamba malaktu bilad Allahi sharqan wa maghriba, dunia yote, miji yote nimeimiliki mimi, mashariki na magharibi nimeimiliki mimi. Pia wa in shi'tu afnaitu al-anama bilahadati, nikitaka mimi shekhe ninawamaliza watu wote kwa punde tu, sekunde chache nawamaliza wote. Manil mumit, anayefisha watu ni Allah subhanahu, alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yeye ndiye ambaye akilitaka jambo kusema kuwa linakuwa. Alhayatu biyadihi, uhai wa watu upo kwenye mkono wake na ufaji wa watu upo kwenye mkono wake, haupo kwenye mkono wa kiumbe yoyote. Yeye ndiyo anasema Sheikh amemiliki ardhi yote, anaijua ardhi yote mashariki na magharibi. Na katika maneno aliyoendelea kusema anasema waqalu li ma ya hadha tarakta salataka, mbona Sheikh umeacha kuswali? Walam ya'lamu anni usalli bimakkati. Wanafunzi na watu wake wanamwambia mbona Sheikh wewe unaacha kuswali, hauhudhurii katika misala ukaswali na sisi? Anasema hawajui kama mimi ninaswali Maka, mguu wangu mmoja uko hapa, mwingine uko zake Maka huko, mimi ninaswalia Maka, siwezi kuswalia hapa. Kuna thawabu ngapi hapa? 25 25 za nini kwangu mimi? Nazitaka kuanzia 100,000 na kuendelea. Mwishoni huko akafikia akasema haya maneno, ibadallah, anasema wala jami'un illa wali fihi mimbaru wala mimbaru illa wali fihi khutubati, hakuna msikiti wowote wa Ijumaa isipokuwa ndani yake kuna mimbari yangu, na wala hakuna mimbari isipokuwa ndani ya hiyo mimbari kuna hutuba natoa mimi hutuba kwenye hizo mimbari. Illa wa fihi khutubati, isipokuwa ndani ya mimbari hiyo kuna hutuba yangu, kama hapa tunavyomsema yeye. Kila mimbari duniani unayojua wewe, mimbari hiyo shekhe yupo anatoa au anazungumzwa yeye. Wala alimun illa biilmi alimu wala salikun illa bifardhi wa sunnati, hakuna mwenye ilmu isipokuwa kwa elimu yangu mimi. Yeyote mwenye ilmu duniani ni kwa elimu yangu mimi. Lakini pia vile vile akamaliza akasema ana kuntu fil ulya ana kuntu ma'a nuhin ushahidu fil wara biharan wa tufanan ala kaffi qudrati, mimi nilikuwa na Nuhu kile kipindi ambapo Nuhu anapata matatizo, nilikuwepo kile kipindi. Lakini pia wakuntu ma Ibrahima mulqa binarihi, nilikuwa na Ibrahimu wakati anawekwa kwenye moto. Wama burida niranu illa bid'awati, na moto haukupata ubaridi isipokuwa baada ya mimi kuomba. Lakini pia ana kuntu ma'a ra'i dhabihi fidaahu wama nasala alkabshani illa bifatwati. Ismaili alipotaka kuchinjwa haikuwezekana kuchinjwa kwa sababu yule aliyekuwa anawachunga wale kondoo wawili nilikuwa naye na nikaamrisha kwa fatwa yangu asichinjwe. Lakini ana kuntu maa Yaqubu fi ghashwi ainihi, mimi nilikuwa na Yaqub alayhi salam alipofunikwa macho yake nilikuwa naye. Wama bari'at ainahu illa bitaflati, macho yake Nabiullahi Yaqubu hayakupona isipokuwa kwa mimi kumtemea temea vimate.
Haya maneno anayasema nani? Anayasema Sheikh Muridi, anayasema shekhe ambaye yusharu ilayhi bil banan, kwamba anayasema haya maneno ambayo Qur'ani imeyabainisha kwamba Nabiiullah Yaqub baada ya kumpotea Nabiiullah Yusuf kwa muda mrefu, Allah akamletea ilham kwamba mwanaye bado yuko hai, akasema inni la ajidu riha Yusuf, ninaipata harufu ya Nabiiullah Yusuf. Na Yusuf aliwapa ndugu zake nguo, akawaambia nendeni mkamfunike nayo baba, yartaddu ilayya basira, kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Nguo ile ilipofunikwa nayo Nabiiullah Yaqub, baba yake aliona. Kumbe kuona kwa Nabiiullah Yaqub ni mate ya shekhe aliyekuja miaka 1000 na ana kuntu ma Idris lamma taqa al-ula, mimi nilikuwa na Nabiiullah Idrisa pindi aliponyanyuliwa kwenda juu. Wa aq'adtuhu al-firdausa ahsana jannati, na nilimkalisha kwenye pepo ya Firdausi, pepo iliyokuwa nzuri. Mimi ndo nilimshika Nabiiullah Idris nikaenda kumkalisha kwenye Firdausi. Qur'ani inasema warafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua Nabiiullah Idris tukampeleka juu, sehemu ya juu huko. Kumbe huko kumpeleka juu ni shekhe ndiye aliyemnyanyua, alikwenda naye na akaenda kumuweka katika janna ya Firdaus. Ana kuntu ma'a Musa munajata rabbih, nilikuwa na Nabii Musa wakati namsemesha Mola wake. Wa Musa asahu min asaya stumuddati, fimbo ya Musa inatokamana na fimbo yangu mimi. Fimbo ya Nabiiullah Musa inatokamana na fimbo yangu mimi. Kipindi Musa yuko kwenye Jabal Tuwa anamsemesha Mola wake Jabal Tur, anaongea na Mola wake, mimi nilikuwa naye. Ana kuntu ma Isa wa fil mahdi natiqa, nilikuwa na Nabiiullah Isa alipokuwa kwenye kile kitanda cha watoto akiwa anazungumza. Inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Kile kipindi maneno haya Isa anayasema, shekhe alikuwa pembeni yake. Wama bari'at balwahu illa bid'awati. Lakini pia vile vile ana kuntu ma Ayuba fi zamani albala, nilikuwa na Nabiullahi Ayub wakati amepata maradhi na mitihani. Wama bari'at balwahu illa bid'awati, hakuweza kupona Nabiullahi Ayub isipokuwa kwa maombi yangu mimi. Ibadallah, sipendelei kuyaendelea maneno haya, lakini nachotaka kusema mimi katika haya maneno ndani yake yamejaa uzandiki, ni maneno yamejaa ilhadi, yamejaa kupotoka kwa kiasi kikubwa kunako haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indana ayati muhkamat, na sisi tunazo aya zilizokuwa wazi, kwa sababu huku mwisho katika maneno anayosema huyu shekhe anafikia kusema ana alwahid alfardu alkabiru bidhatihi ana alwasifu almawsufu shaykhu tariqati, mimi ndiye mmoja, mimi ndiye mpweke, mimi ndiye mkubwa kwa dhati yake. Yani yeye ndo mmoja mpweke tena mkubwa sana kwa dhati yake. Qur'ani ambayo ni wazi imetuambia kul huwa Allahu ahad, Allah ndiye mmoja peke yake, alwahidul qahhar, mmoja mwenye nguvu, alkabiru almutaal, mkubwa aliyenyanyuka juu, Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nikasema pale mtu anapokuwa mjinga kuna kwa haki za Allah subhana, anaweza kudumbukia kwenye uzandiki, anaweza kuingia kwenye ukafiri kwa maneno anayoyasema, kwa maneno anayoyaandika, kwa kalamu anayoitolea wino wake. Tunapozungumza ujinga, tunazungumza ujinga wa maana hii. Asiyejua Mola wake anaweza akatamka maneno ya kufuru kama haya. Qur'ani iko wazi kabisa inayoonyesha ya kwamba laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir la tudrikuhu al-absar. Allah peke yake tabaraka wa taala hafanani na kitu chochote, sio binadamu wala sio malaika wala sio majini. Laysa kamithlihi shay'un lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, hana mfanano na kitu chochote. Anakuja na jura ya namna hii huyu shekhe, Ana ujasiri wa namna hii. Na haya ni machache ndugu zangu. Vitabu hivi vipo humu ndani Dodoma vingi tu. Vitabu hivi viko vingi vinasomwa. Watu wanasoma vitabu hivi wakithibitisha ukuu na utukufu wa shekhe ambao alikuwa anastahiki nao Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wa miaka 1400 na 200 na 300 uje useme ulikuwa zama za Nabiullah Yaqub, wewe ulikuwa zama za Nabiullah Yusuf, Nabiullah Ayub. Haya maneno juu ya namna gani? Ni sababu aljahl, ni kwa sababu ya ujinga. Na haya ukiyasema watakwambia ya kwamba huyo hakusudii hivyo. Kiarabu twajua na twasikia pia. Aljahlu da'un qatil. Na mmoja katika washairi wanasema waljahlu mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla alquburi quburu. Maradhi ya ujinga, yule ambaye ni mjinga ashakufa hata kama tunamuona yuko hai. Aljahlu qabla almauti mautu li ahlihi wa ajsamuhum qabla alquburi quburu. Washakufa hawa watu hata kama wako hai kwenye dunia leo, lakini hawa ni amwat. Mtu mjinga ni mayit. Tunaupiga vita ujinga kwa sababu ya madhara haya. Hawezi mtu akamtukuza shekhe akamnyanyua alim manzila hii, haiwezekani aslan wa abada. Lakini haya ni kwa sababu hawa nafs, matamanio ya nafsi yaliyoongozwa na ujinga kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Na nina mengi kuyazungumza kunako vitu vya namna hii. Allah amewajalia watu namna hii ni waandishi wa vitabu, amewajalia ima watakuwa ni wa Kiarabu na ima watakuwa ni wa Kiswahili. Wanayaandika mengi kuhusiana na karama na utukufu na nafasi za mashekhe zao. Wanafikia kiwango cha kumtukuza shekhe zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujinga unampelekea mtu achupe mipaka kwenye haki za Allah, na kuchupa kwenye mipaka kwenye haki za Allah subhanahu ni katika madhambi makubwa kuliko ushirikina. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu anatuambia wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika mambo ambayo Allah kayaharamisha ni kumsemea Allah subhanahu yale ambayo hamna. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi akasema kunako aya hii Allah ameyapanga madhambi kuanzia dhambi la kwanza, kisha akafika dhambi la mwisho akasema wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ibn al-Qayyim akasema na kuliweka dhambi hili kuwa ni la mwisho ndiyo ishara kwamba hili dhambi ndiyo kubwa sana kuliko hata hayo yaliyotamkwa huko juu. Enyi ndugu zangu katika iman, tunapowazungumzia kuna kwa ubaya wa ujinga, tunawakumbusheni kunako jambo la kutafuta ilmu, na hakuna dhambi baya kama vile kumsemea Allah subhanahu urongo. Ujinga kuna kwa Allah subhanahu kuna kukosesha ladha, unakosa ladha mbalimbali unapokuwa humjui Mola wako, unakosa vipengele mbalimbali vya haki zako pale ambapo humtambui Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kuna mazuri aliyoyaweka Mola wako wewe hauyapati. Kuna milango ambayo inafunguka kwa sababu ya ilmu tu ya kumtambua Allah. Leo milango hii wewe huwezi kuifungua, na kwa kuto kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kuna kheri ambazo ungezikurubia na kuzifikia, lakini kwa sababu haumjui Allah subhanahu, kheri zile zinakupita mbali sana. Ndicho kinachokufuata baada ya hapo. Utaanza kutegemea viumbe, utaanza kuwatukuza watu, utaanza kuwatukuza viumbe na kuwanyanyua na kuwataka haja na kuwataka misaada na kuwakimbilia, hali ya kuwa kuna milango lau wewe ungeigonga kwa Allah subhana, ukamtambua Mola wako vizuri kabisa, ukatoa juhudi ya kutosha kwa Mola wako, haya yote wewe yasingekupata. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, Allahumma arzuqna ilman nafi'a, Allahumma arzuqna ilman nafi'a.